Tukisonga mbele ni kwamba moyo wa kutoa ulidhihirika katika kituo cha urekebishaji tabia cha Rebirth of a Queen katika kaunti ya Kajiado, huku wahisani wakitumia muda wao kutangamana na watoto wasiojiweza msimu huu wa Pasaka. Watoto katika kituo hicho waliburudishwa kwa michezo na kupokea misaada kama ukumbusho wa upendo wa Yesu Kristo kwa binadamu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Kituo cha Rebirth of Queen Rescue Center huko Kajiado ni nyumbani kwa watoto waliookolewa kutoka kwenye ndoa za mapema au dhulma za kijinsia.
Out of 10 young women and girls that we rescue, the common factor is poverty.
Msimu huu wa Pasaka, wahisani walitembelea kituo hicho. Walihimiza Wakenya kuwa mstari wa mbele kulinda watoto wasiojiweza na kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
I would urge each and every person to first hear a story before judging people.
Let us speak about the vices that are ongoing in our societies. Let us not sort of turn a blind eye on the vices that they are happening. Let us speak out. Let us report these cases.
Kwingineko, Ndindi Nyoro amehakikishia jamii ya wafugaji kwamba serikali itatimiza ahadi zake za kuimarisha maisha yao kwa kuwekeza katika sekta za elimu na afya.
Mtoto akiwa hapa Marsabit County, akiwa pahali kwingine popote, apate nafasi ya kwenda shule na kesho yake ikuwe na mwangaza.
Kwingineko, wabunge wa Pokot Magharibi wanataka serikali kusambaza sodo zinazonuiwa kuwafaidi wanafunzi ili kupunguza visa vya kutohudhuria masomo wakati wa hedhi.
Kama hapa sasa ile blanketi imezeeka, ndio watu wanararua na mtoto anatumia hiyo kwa sababu hakuna.
Na huko Matungulu, kaunti ya Machakos, mwanaume wa umri wa miaka 102 alisherehekea siku yake ya kuzaliwa iliyowania na Jumapili ya Pasaka. Alisema siri ya kuishi maisha marefu ni kuwa na mawazo mazuri, kupata lishe bora na kufanya mazoezi mara kwa mara. Hatimaye wakazi wa Ramula huko Siaya wamelalamikia hatua ya kufutiliwa mbali kwa mkutano wa kushirikisha umma dakika za mwisho kujadili shughuli za uchimbaji madini.
The residents are craving for information, and that's why, despite the disbursement of the meeting, they still have to come out and get a glimpse and also any information they can get from the conveners.
Wakazi hao wanashutumu polisi kwa kushirikiana na mwekezaji wa kibinafsi ili kuwanyima fursa hiyo. Nikiripotia Darubini Wikendi, jina langu ni Lucy Kamau.